Bwana Yesu atukuzwe. Ninashukuru Bwana kwa kutupatia nafasi ya kukutana tena jioni hii ya leo. Kwa majina yangu naitwa Robert Pius Mosha, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ningependa kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika hii channel ya kwamba Ipo Matumaini, ili tukaweze kujifunza neno la Bwana. Jioni ya leo kuna jambo ambalo Mungu ameweka ndani yangu, na neno lenyewe ambalo Mungu ameweka ndani yangu ni kuhusu kumtafuta Mungu katika maarifa. Unapomtafuta Mungu pasipokuwa na maarifa hautamuona. Mungu anatafutwa katika maarifa, na tutaenda katika maandiko tuone jinsi utakavyomtafuta Mungu katika maarifa ili ukaweze kumuona. Kwa maana ni vyema unapomwomba Mungu akuitikie, unapomwaminia Bwana kwa ajili ya jambo fulani akutendee. Na ndiye maana ni vizuri unapoenda mbele za Mungu lazima uwe na maarifa. Wacha nirudie tena wapendwa, katika jina la Yesu. Unapomtafuta Mungu bila maarifa hautamuona. Mungu anatafutwa kwa maarifa. Na tutaingia katika maandiko ndiposa tukaweze kuelewa vile ya kumtafuta Mungu katika maarifa, na tutaanza kusoma kitabu cha Hosea chapter 4. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunaona hapo Bwana ananena kupitia neno lake ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hasemi kwamba watu wangu wanaangamizwa na shetani, maana tayari Yesu Kristo alishamaliza kazi ya shetani msalabani. Anasema kile kinachofanya tuangamie ni kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wakati ambapo unamtafuta Mungu bila maarifa utaangamia. Unapomwomba Mungu bila maarifa utaangamia. Ndiye anasema kwamba kama humtafuti Mungu kwa maarifa, huwa anakukataa kama kuhani. Huwi kuhani kwa Mungu. Sisi sote tumefanyika makuhani kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Na kile kitu ambacho Mungu anahitaji kutoka kwetu, anasema kwamba tumtafute kwa maarifa ili tukaweze kumuona. Ili Mungu akaweze kujidhihirisha kwetu, ni lazima tumtafute kwa maarifa. Tunapoendelea kusoma maandiko, kitabu cha Warumi, Romans chapter 10 verse 2. Romans chapter 10 verse 2. Tuangalie mahali hapo inasema hivi. Romans chapter 10 verse 2 inasema hivi: kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Wana juhudi kwa ajili ya Mungu. Tunaona mtumishi wa Mungu Paulo anaandika akiongozwa na Roho Mtakatifu, wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Yaani unaweza kuwa na juhudi ya kumtafuta Mungu, lakini humtafuti Mungu kwa maarifa. Na unapokosa kumtafuta Mungu kwa maarifa, huwezi kumpata. Hawezi kujidhihirisha kwako. Kwa hiyo lazima Mungu atafutwe kwa maarifa ili umuone. Umuombe Mungu kwa maarifa ili umuone. Utoe dhabihu zako kwa Mungu kwa maarifa ili umuone. Ndiye maana mtumishi wa Mungu ananena na kanisa la Roma, ananena na sisi leo ya kwamba tuna juhudi, ama unaweza kuwa na juhudi ya kumtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Na ndiposa tutaweza kuangalia kwa mfano katika kitabu cha Isaia 58 tuanzie 2 hadi 10. Kuna wale ambao walimtafuta Mungu wakamwomba Mungu lakini sio katika maarifa, na hawakumuona Mungu, hakuwaitikia. Wakamuomba lakini Mungu hakuwaitikia. Isaia 58 tutaanzia mstari wa 2. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kuzijua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahii kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha lakini huangalii? Wanamwambia Mungu maswali hapa. Tumefunga Mungu lakini huoni? Tumejitaabisha lakini huangalii? Ni kwa sababu gani hawa watu wanamwambia Mungu wanafunga na hawamuoni Mungu, wanajitaabisha na Mungu hajidhihirishi kwao? Kwa maana wanamtafuta Mungu pasipokuwa na maarifa. Yaani unaweza kwenda mbele za Mungu, unapoendelea kusoma hapo chini, unaweza kwenda mbele za Mungu, unamuomba Mungu akupe hitaji fulani.
Lakini wewe hauko tayari kumtimizia yule aliye na mahitaji. Hebu tuangalie kwa nini Mungu alikataa kuwaitikia hawa watu waliojitaabisha, waliofunga, lakini Mungu hakuwaitikia. Bwana Yesu atukuzwe. Tuangalie mstari wa 6, inasema hivi: Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa na kuvunja kila nira? Je, siyo kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwaleta maskini waliotupa nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kwa kuwa ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole kwa kunena maovu. Na kama mkimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama asubuhi. Tunaona hapa Mungu anasema kwamba hawa watu walijitaabisha, lakini hakuwaitikia. Walifunga na kuomba, lakini hakuwasikiliza. Shida ilikuwa hawakuwa tayari kumtimizia yule aliye na mahitaji. Kuna wale waliokuwa na njaa. Mimi naweza kukuelezea ushuhuda mmoja. Kuna wakati ambapo mimi nilikuwa tu nikianza kufunga na kuomba, Mungu alikuwa anamtumia mama mmoja ambaye alikuwa anakuja kwangu. Huyo mama anakuja na ananiambia, tafadhali leo sina unga ya watoto, nipatie unga ya watoto. Hiyo ni testimony hiyo. Nipe unga ya watoto. Mimi nampatia. Nikianza tu kusema ninafunga na kuomba, huyo mama anakuja. Nikamuuliza Mungu, kwa nini huyu mama wakati ninapoanza kufunga na kuomba ndiye anakuja? Mungu akanifunulia kupitia Roho Mtakatifu, akaniambia kwamba vile unavyotaka mimi nikutimizie mahitaji yako, nawe uwe tayari kuwatimizia wale walio na mahitaji mahitaji yao. Kwa hiyo wewe unapomuomba Mungu ili aweze kukuitikia, ni lazima uwe tayari kumtimizia yule aliye na mahitaji. Ndiye anasema kwamba umuonapo mwenye njaa umpe chakula, umuonapo aliye uchi umvike, umuonapo aliyetupwa nje umregeshe nyumbani. Unaweza kuwa una rafiki yako saa ingine hana kazi, hana uwezo, amefukuzwa kwa nyumba, na una uwezo wa kumsaidia kulipa nyumba, mlipie, ndiposa umuitikie Mungu, umuite Mungu akuitikie. Una mwingine unamwona kwamba hana chakula, anakwambia sina chakula cha watoto, na una uwezo wa kumsaidia. Biblia inasema kwamba msaidie ili unapomuita Mungu akuitike. Bwana Yesu atukuzwe. Ndiyo hapo tunaona kwamba wakati huo sasa Mungu akawaambia, mutakapowalisha walio na njaa, mutakapowavisha walio uchi, mutakapowasaidia waliotupwa nje, msikunje mikono yenu, ndipo mtaniita na mimi nitawaitikia. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua sio kila jambo ambalo kuna mambo mawili. Ninaposema kumtafuta Mungu katika maarifa, kuna mambo ya kuombea na kuna mambo si ya kuombea. Kuna mahali ambapo ni pa maombi na kuna mahali ambapo si pa maombi, ni panahitaji sadaka. Tunapoangalia mahali ambapo sasa tuseme kwa mfano sasa hivi tuingie katika mahali ambapo ni pa maombi. Tuangalie Matthew chapter 17 verse 21. Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Inasema hivi. Matthew chapter 17 verse 21. Tunaona hapo Yesu anazungumza, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hapa ni wakati ambapo Yesu alijitenga na wanafunzi wake. Wakaletewa binti aliyekuwa mgonjwa, amepagawa na mapepo ya kifafa, yanamwangusha chini, yanamwangusha kwa moto. Wanafunzi wake wakajaribu kukemea lile pepo, wakakemea lile pepo, lakini alikuwasikia. Lakini Yesu alipokuja, yule aliyekuwa na mtoto akamleta mtoto kwa Yesu. Akamwambia, binti yangu amesumbuliwa na pepo la kifafa, linamwangusha kwa maji, linamwangusha kwa moto. Nilipoletea wanafunzi wako hawakuweza kulitoa hilo pepo, walishindwa. Lakini Yesu akasema, mleteni huyo binti hapa. Huyo binti alipoletwa, Yesu akakemea pepo likaondoka. Wakati lilipoondoka, Akiwa faragani pamoja na wanafunzi wake, wakamuuliza Yesu swali, je, mwalimu, kwa nini lile pepo halikutusikia sisi? Yesu akawaambia, mambo mengine hayatendeki ila kwa kusali ama kufunga na kuomba. Kwa hiyo kile kitu ambacho wanafunzi wa Yesu walikosa kutambua maarifa, mapepo mengine lazima uchukue hatua ya kufunga na kuomba ndiyo yaondoke. Yale mambo yaliyoshikilia familia zenu, yaliyotesa ukoo wenu, yaliyotesa watoto wako, yaliyokutesa, wakati mwingine yachukulie hatua ya kufunga na kuomba. Funga na kuomba kwa ajili ya mwenzako, funga na kuomba kwa ajili ya jamii yako, kwa familia yako, ili mambo mengine yaondoke. Hayo ndiyo maarifa. Bwana Yesu atukuzwe. Hayo ndiyo maarifa. Yesu akasema mambo mengine hayatoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Na tuingie mahali pengine, niko na haraka kidogo. Tunaona hapa kwamba kuna mahali ambapo ni pa kutoa sadaka. Unaposoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6, kuna habari za Gideoni ambaye alikuwa Israeli. Gideoni kuna wakati alitokewa na Mungu. Na unaposoma hayo maandiko kuanzia moja hapo, wanamuuliza, anamwambia Bwana, 6 kuanzia 1, anamuuliza kweli Mungu, kama uko pamoja na sisi, yako wapi matendo yako makuu ambayo baba yetu alituahidia? Kuna jambo ambalo lilikuwa linasumbua familia ya Gideoni. Mungu alikuwa amewafanya washindi, alikuwa amefanya kwamba wawe wakombozi wa Israeli, lakini Gideoni kwa sababu ya kutokujua kuna madhabahu ambayo inafanya kazi kwa nyumba yao, kwa baba yao, hangeweza kufikia pale ambapo Mungu anataka. Na ndiposa unaposoma mstari wa 26, sina muda mrefu nitaelezea tu, lakini utasoma mahali ulipo mpendwa. Unaposoma Waamuzi chapter 6 verse 25 to 26, tunakuta kwamba Mungu anamwambia Gideoni, toa ng'ombe wa baba yako wa miaka 7, utoe dhabihu, uangushe madhabahu za baba yako. Tunaona hapo kuna mambo mawili, kuna ng'ombe wa kuangusha madhabahu za baba yake. Na hivyo hivyo Bwana ananena naye, anamwambia Gideoni, toa ng'ombe mwingine ambaye wa pili wa miaka 7, unijengee madhabahu kwa jina la Bwana. Kuna mambo yako katika familia yako yamekuwa yakijirudia kwa familia zenu, hayaondoki. Ilianza kwa guka yako, kwa shosho wako, ikaja kwa mama yako, ikaja kwako, inafuata mpaka mjukuu wako sasa hivi. Hiyo ni madhabahu ambayo inaongea kwenu, na madhabahu haiondelewi na maombi. Tunaona hapa Mungu hakumwambia Gideoni omba sana, alimwambia toa ng'ombe wa baba yako wa miaka 7, ng'ombe wawili, mmoja wa kuangusha madhabahu ya baba yako na ng'ombe mwingine wa kunijengea mimi madhabahu kwa jina la Bwana. Na Gideoni alipofanya hivyo, basi Mungu alianza kumpatia ushindi Gideoni, wakaweza kupokea ushindi kupitia Israeli. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mahali pengine tunaweza kuona kwamba wakati Daudi alipofanya makosa akahesabu watu katika Israeli, utaona kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 21 mstari mlango wa 21 mstari wa 18. Tunaona hapo kuna wakati mtumishi wa Mungu alipotumwa. Hebu tuingie hapo. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 21 mstari wa 18. Tusome hapo kwa jina la Yesu. Ndipo yule malaika wa Bwana akamwambia Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Bwana akamwinulie, amwambie Daudi akwee akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Tunaona hapo Mungu anataka Daudi amtengeneze madhabahu. Na kazi ya madhabahu nini? Ni kutoa sadaka. Kwa sababu ya dhambi ambayo Israeli Daudi alikuwa amefanya, haikuwa inahitaji maombi, ilikuwa inataka Mungu atengenezee madhabahu, atolewe sadaka. Na ndiposa unapoendelea kusoma hapo chini utakuta kwamba Daudi alienda akamtengenezea Bwana madhabahu, na alipomtengenezea Bwana madhabahu kwa kuongozwa na nabii ambaye alikuwa anaitwa Gadi, Mungu alisikia akaponya Israeli. Maana tunaposoma hayo maandiko yanasema kwamba Israeli walikuwa wamefanya dhambi. Daudi alikuwa ametenda dhambi. Mungu akamwambia Daudi achague mambo matatu. Akamwambia chagua miaka 3 ya njaa, jambo la kwanza. Jambo la pili akamwambia miezi 3 ya kuangamizwa mbele za adui zako. Jambo la tatu akamwambia siku 3 za upanga wa Bwana kwa tauni. Daudi aliposikia hivyo alisema, nimeingia katika mashaka, sasa nianguke katika mikono ya Mungu. Na alipoanguka katika mikono ya Mungu, Mungu akamtuma Gadi akamwambia, nenda akamwambie Daudi sasa anitengenezee madhabahu, alitolee sadaka ili niweze kuondoa hii tauni, niweze kuponya Israeli. Kwa hiyo sasa Daudi ingebidi awe na maarifa. Maarifa ni kwamba ujue ile hali unayopitia ni hali gani. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Na ujue ni nini Mungu anachokitaka kwa wakati huo. Maana kama ni mahali pa sadaka, ukiomba haitatendeka. Sio mambo yote ya maombi na sio mambo yote ya sadaka. Kuna mahali ambapo panahitaji sadaka na mahali pengine panahitaji maombi. Daudi hapa sasa Mungu anamwambia atengenezewe madhabahu ili atolewe sadaka. Mungu anahitaji sadaka. Na tunaona kwamba unapoendelea kusoma mpaka hapo chini inasema kwamba Daudi alipoenda akamtengenezea Mungu madhabahu, akamtolea sadaka, Bwana akamwitikia Daudi akaondoa ile tauni katika Israeli, Israeli wakapokea uponyaji. Kwa hiyo mpendwa, na kusihi katika jina la Yesu, elewa kwamba Mungu anatafutwa kwa maarifa. Usiseme tu nimeokoka na maombi tu bila kujua ni nini Mungu anataka kwako. Ni lazima uelewe ni nini Mungu anachokitaka kwa wakati huo. Kama ni maombi ya kufunga na kuomba, ufunge na kuomba, itatendeka. Kama ni mahali pa kumtengenezea Bwana sadaka, pa kumtolea Mungu sadaka, umtolee Mungu sadaka. Kama vile tulivyoelekezwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21, tulipoelekezwa katika kitabu cha Judges chapter 6 kuhusu Gideoni anaangusha madhabahu. Kuangusha madhabahu za kwenu, zile ambazo zimetesa watu wenu, zimetesa baba yenu. Yaani kwenu unakuta kwamba hakuna mtu anayeolewa, wote mko pale nyumbani, hakuna mtu anayeolewa. Jua kwamba hiyo ni madhabahu. Na ukiangalia, ukitaka kujua kwamba kuna madhabahu, kile kilichotendeka kwa shusha yako kinatendeka hata kwako, na kitatendeka kwa mtoto wako, na kitatendeka kwa mjukuu wako. Elewa kwamba unapoona hali kama hiyo, jua kuna madhabahu za kwenu zinazoongea ambazo si za kiungu. Uchukue hatua ya imani sasa, utafute sadaka, upeleke mahali ambapo macho ya Mungu ipo. Maana unaposoma maandiko yanasema kwamba mahali ambapo utaelekeza sadaka zako ni mahali ambapo macho ya Mungu yalipo, mkono wa Mungu ulipo na uwezo wa Mungu ulipo. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo ndipo Mungu anapotaka upeleke sadaka yako. Tafuta kuhani ambaye ni mwaminifu, aliyeitwa na Mungu. Unajua huyu ni kuhani mwaminifu. Upeleke sadaka yako, useme ya kwamba hii ni ya kuangusha madhabahu za kwetu, na sadaka nyingine ya pili useme ya kwamba hii ni ya kujenga madhabahu mpya kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Madhabahu ya ndoa itaanza kurudi kwenu, madhabahu ya uponyaji itarudi kwenu, madhabahu ya utajiri itakuja kwenu, madhabahu za umaskini zitaanguka na za utajiri zitaanza kuingia sasa, kwa sababu ndizo zinazonena kwenu. Kama ni jambo limesumbua maisha yako, limesumbua familia yako, omba Mungu. Kama ni jambo la kufunga na kuomba, chukua hatua hiyo ya imani ya kumwendea Mungu kwa maarifa, ufunge na kuomba. Kama vile Yesu alivyojua kwamba hawa wanafunzi wangu ni nini wamekosa? Ni maarifa. Na maarifa yenyewe ni nini? Hawakujua hili pepo linastahili ufunge na kuomba. Bwana Yesu atukuzwe. Gideoni alikosa maarifa. Maarifa gani alikosa? Hakujua kwamba kuna madhabahu zinazoongea kwetu, na hizi madhabahu ili ziweze kuondoka zinahitaji sadaka. Mungu mwenyewe akamwambia, sasa nichagulie ng'ombe wa miaka 7 wa baba yako, ng'ombe wawili, mmoja wa kuangusha madhabahu na mmoja wa kunijengea madhabahu kwa jina langu. Ninaomba katika jina la Yesu, kwa wewe unayenisikiliza kuanzia siku ya leo, uko na watoto wamekuwa walevi, hawaeleweki, baba yao alikuwa walevi, babu yao alikuwa walevi. Anza kutoa sadaka ya kuangusha madhabahu ya ulevi na ujenge, toe sadaka nyingine ya kujenga madhabahu ambaye ni mpya kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwenu hamuolewi, ndoa yenu hakuna ndoa inayodumu kwa familia yenu. Ukiangalia mama yako alidivorce, ukiangalia wewe una divorce, mtoto wako ana divorce na mjukuu wako. Jua hiyo ni madhabahu, anza kuiangusha, toa sadaka, uwe na maarifa ya kiungu siku ya leo. Utoe sadaka ya kuangusha hiyo madhabahu ya kutokuolewa na uchukue sadaka nyingine ya kutengeneza madhabahu ya kuolewa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Maana mwenye kuanzisha ndoa ni Mungu. Mungu alipomuumba Adamu alimpatia msaidizi. Wacha Mungu akakupatia msaidizi wako siku ya leo, endapo utaangusha zile madhabahu ambazo zinanena kwenu. Kuna magonjwa ya kurithi kwenu, eti ni kansa ya damu, magonjwa ya blood pressure, magonjwa machafu yanaanza tu kwa maisha yenu. Yalikuwa na babu yako, yakaja kwa shosho yako, yako kwako wewe, yameenda kwa mtoto wako. Magonjwa ya kisukari, anza kuitolea sadaka. Acha nikwambie mpendwa, uwe na maarifa siku ya leo. Jua hiyo ni madhabahu inanena. Yale mambo ya kurithi kutoka kwa mababa, jua ni madhabahu inanena. Anza kuitolea sadaka siku ya leo, sadaka ya kuangusha hiyo madhabahu ya magonjwa na sadaka ya kujenga madhabahu mpya kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya uponyaji. Ninataka nikakuombee jioni ya leo mahali popote ulipo, ili Mungu akupe neema na kibali. Na usiniambie kwamba huna sadaka. Kile ulicho nacho ndicho utakachomwendea nacho Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Kile ulicho nacho ndicho utakachomwendea nacho Mungu. Kwa hiyo nataka nikuombee jioni ya leo ili Mungu akupe neema, akusaidie uweze kuwa na maarifa ya kumtafuta Mungu. Usimtafute tu Mungu hivi hivi, usimtafute tu Mungu pasipokuwa na maarifa. Maana Mungu anasema hapo utaangamia, hautamuona. Kama vile tulivyoulizwa, tulivyoambiwa Hosea chapter 6 verse 4 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa maarifa, na tukaambiwa katika Romans chapter 10 verse 2 ya kwamba wana juhudi ya kumtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Mtafute Mungu katika maarifa ili ukamuone katika jina la Yesu. Nitaomba katika jina la Yesu Kristo ili Yesu akupe neema na kibali cha kutambua madhabahu za kwenu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru jioni ya leo. Ninasema ni asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umenena nami jioni ya leo, ya kwamba kuna madhabahu zinazosumbua familia nyingi kwa sababu Mungu hawaja kutafuta kwa maarifa, na ukasema kwamba watu wako wanaangamia kwa maarifa, na tuna juhudi ya kukutafuta Bwana, lakini si katika maarifa mwangu. Wacha siku ya leo Bwana, kuanzia wakati huu Bwana, tukakutafute katika maarifa. Yule ambaye amesikia neno hili jioni ya leo, ikiwa na chochote cha kukutolea Bwana, kuangusha madhabahu za kwao, madhabahu za kutokuolewa, madhabahu za ufukara, madhabahu za umaskini, madhabahu za magonjwa, akatoe sadaka ya kuangusha hizo madhabahu na akakujengee madhabahu mpya kwa sadaka nyingine atakayotoa Bwana. Naomba pia wale ambao Mungu, ikiwa ni jambo la kufunga na kuomba, naomba Roho wako Mtakatifu akawafunulie Bwana, ili wakatambue kwamba wakati huu tunahitaji kufunga na kuomba kama vile Yesu alivyonena na wanafunzi wake, ukawaeleza kwamba mambo mengine hayatoki isipokuwa kwa kusali na kufunga na kuomba. Baba, wacha ukawapatie ufunuo ili wakajua yale mambo ya kusali na kuomba na kufunga, ndiposa Baba wakaweza kuona utukufu wako Bwana. Maana hakuna mwanadamu yoyote Mungu uliyemuumba chini ya jua hili ili akaangamie, bali ulikuja Kristo tuweze kuwa na uzima. Wacha familia zikawe na uzima Bwana, ndoa zikawe na uzima, vijana wetu wakawe na uzima, watoto wetu wakawe na uzima Bwana. Familia ambazo zimefungwa na vifungo vya ulevi vikafunguliwe kuanzia siku ya leo, ili wakaweze kuona utukufu wako Bwana. Na nena damu ya Yesu kwa familia hizo. Wacha kila atakayesikia neno hili na atakayechukua hatua, Bwana akakuone, akakujue na akakuabudu. Asante Bwana kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, ninakushukuru kwa kuwa pamoja nami. Lile jambo utakalolifanya, sikia kile ambacho Mungu anachongea, ya kwamba mtafute Mungu kwa maarifa. Maarifa katika hali ya kama ni maombi uombe, kama ni mahali pa kutoa dhabihu utoe, maana kila familia zina madhabahu ambazo zinaongea. Angalia ni madhabahu gani inafanya kazi kwa maisha yenu, kwa familia yenu, ukaanze kudili nayo katika jina la Yesu, na Bwana wa majeshi atakuwa pamoja nayo. Shalom, umebarikiwa katika jina la Yesu. Tutaonana wakati mwingine wa Bwana, na ninaomba uzidi kufuatilia channel hii ya kwamba kuna matumaini.
Ili Bwana akakupe matumaini mahali popote ulipo. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu katika.